Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, nikukaribishe kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tayari tumekuandalia kutoka kwetu hapa, ikiwa leo ni Mei Mosi, siku ya wafanyakazi kwa upande wa Tanzania, wanasherehekea vizuri kabisa. Ndio moja ya kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo: Russia yaweka kanuni kali kuboresha nidhamu ya vikosi vyake nchini Ukraine, aliyechoma moto msikiti Minneapolis akamatwa, na rais wa Irani kwenda Syria Jumatano hii, na China yadaiwa kumwachilia aliyefichua hali ya janga la COVID-19. Naam, nikukaribishe kwenye mjumuiko wa taarifa zetu tayari ambazo nimekuandalia kwetu hapa DW24 Swahili. Russia imeanzisha hatua kali sana ili kuboresha nidhamu kwa vikosi vyake nchini Ukraine, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Uingereza. Hatua hiyo imefanyika ikiwa kumefanyika mashambulizi kote Ukraine na kusababisha vifo vya watoto 477 na kujeruhi karibu 1000 kutoka Russia ilipofanya uvamizi mwaka mmoja uliopita. Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine imesema Jumapili katika ripoti iliyochapishwa katika mtandao wa Telegram. Vifo vingi vimeandikishwa Donetsk na Kiev ambapo watu 452 na watoto 275 waliuawa au kujeruhiwa vibaya sana. Idadi ya vifo miongoni mwa watoto inatarajiwa kuwa juu zaidi, ripoti hiyo imesema, wakati orodha ya sasa haijajumuisha taarifa kutoka maeneo ambayo yanashikiliwa na Russia ambapo unyama unaendelea. Jumapili mjini Amman, watoto wawili ambapo walifariki katika shambulizi la Ijumaa walizikwa. Na polisi wa Minneapolis wamemkamata mwanamume aliyeshukiwa kuwasha mioto miwili ambayo iliharibu misikiti katika jiji hilo wiki iliyopita kama sehemu ya kile mkuu wa polisi alichokiita jaribio la kuleta vitisho katika jamii ya Kiislamu. Mkuu wa polisi Brian O'Hara alitangaza kukamatwa kwa Jackie Rahim Little kwenye umri wa miaka 36 mapema, lakini hakutoa maelezo ya jinsi alivyokamatwa. Anashtakiwa kwa kushiriki kuchoma moto hapo Aprili 23, 24 na hati ya kukamatwa ilitolewa. Mkuu huyo wa polisi katika taarifa yake ya Jumapili amesema kuchoma moto jengo takatifu ambalo familia na watoto hukusanyika ni unyama mkubwa na hatavumilia kiwango hicho cha chuki ya wakazi katika jiji la Minneapolis. Viongozi walio katika baraza la mahusiano la Kiislamu la Marekani na Minnesota walipongeza kukamatwa kwa mtu huyo baada ya tukio la moto ambapo halikuwakatia hofu jamii ya Waislamu katika eneo hilo. Na rais wa Iran Ibrahim Raisi atasafiri kwenda Damascus Jumatano hii, vyombo vya habari vya serikali ya Iran vimeripoti vikitangaza ziara hiyo ya siku mbili kuwa ni muhimu sana kwa ushirikiano wa kikanda na utawala wa Syria. Ziara ya rais mjini Damascus ni muhimu sana kutokana na mabadiliko ya maendeleo ya shirika hilo la habari la Iran Jumapili limenukuu balozi wa Iran nchini Syria Honeis Abakri alitoa taarifa hiyo. Kwa mujibu wa RINA, rais ataongoza ujumbe wa juu wa kiuchumi na kisiasa katika safari yake ya siku mbili kwa mwaliko rasmi wa rais wa Syria Bashar al-Assad. Tehran ni mshirika mkuu wa Assad, ameiunga mkono serikali yake wakati wa mzozo wa miaka 12 wa Syria, lakini hakuna rais wa Iran alitembelea huko tangu vita vilipoanza mwaka 2011. Ziara hiyo inakuja wiki kadhaa baada ya makubaliano ya kihistoria ya maelewano kati ya wapinzani na vikanda Irani na Saudi Arabia, ambapo pia yamesisitiza nia kubwa ya Waarabu kushirikiana tena na serikali ya Syria ilikuwa imetengwa. Na taarifa ya mwisho ambao unafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, mamlaka za China zilikuwa zinaandaa kumwachilia mtu ambaye alitoweka miaka 3 iliyopita baada ya kutoa video ya hospitali zilizokuwa na msongamano na maiti wakati mlipuko wa COVID-19. Ndugu na mtu mwingine anayefahamu shauri hilo walitoa taarifa hiyo. Fang Bin na watu wengine ambao walitajwa kama wanahabari wa kiraia walichapisha maelezo ya janga hilo mapema mwaka 2020 kwenye tovuti na mitandao ya kijamii na kuwa Sababisha maafisa wa China ambao walikabiliwa na ukosoaji wa kushindwa kudhibiti mlipuko huo. Video ya mwisho wa Fang, muuzaji wa nguo za kitamaduni za China, iliyoweka kwenye Twitter ilikuwa kipande cha karatasi kilichosomekana, wananchi wote wanapinga kurudisha nguvu kwa watu. Kesi ya Fang ni sehemu ya ukandamizaji wa Beijing juu ya ukosoaji wa kushindwa kwa China kukabiliana na janga hilo mapema. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo nimekuandalia kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili. Asante sana.